Hi ladies and gentlemen, welcome back to our channel. Guys, today kuna kitu nataka kuongelelea. Guys, na nikiwapea hii story, I'm really sorry about the girl. Na kama maybe atakuja apatane na hii video, please, I'm really sorry. I'm just trying to create awareness. Na tena kitu ingine nataka Wakenya wajue kwamba, guys, it has happened to one of my friend. I don't know how it happened. Na guys, unajua sasa mtu akikuja huku, hiyo incidents it happened in Saudi Arabia. So my friend, unajua hata saa zingine nyinyi hamniambii vizuri. My friend aliniambia she was raped here in Saudi Arabia na kijana wa Waiguru. Na sasa huyo kijana akamwambia ile siku atawahi toboa siri kwamba amelala na yeye hati atamuua. So guys, I don't know what happened kwa sababu dem amemaliza mwaka na miezi 2. So alikuwa ananiambia nimsaidie vile ata run away. I wish, sijui kama ni, but I should not show you kwa sababu hata nikiwapea hiyo audio msikize, maybe atakasirika na alafu watu wao wanaweza jua, na maybe hii video inaweza enda viral, maybe ilete shida. Wacha nisiwapee hizo audio msikize, na wacha nisiwaonyeshe mtoto, nisiwaonyeshe maisha yale anapitia. Guys, kumbe Saudi Arabia ukipata mtoto, imagine best yangu mimi aliniambia alirapiwa, but hakuniambia ni lini alirapiwa. Sahi amemaliza mwaka miezi 2. That means hakutoka na hii mimba Kenya. So akaniambia yeye alirapiwa na huyo kijana. Sasa yeye alikuwa wakipika na Waiguru, unasikia anasikia kutapika, anasikia sijui nini, mpaka tumbo ikakuwa kubwa. But we thank God kwa sababu hawakumfanyia kitu, but we don't know what will happen guys, kwa sababu mpaka wa leo hajasema. So mimi alikuwa ananiulizia kitambo tu, kitambo kidogo. Unajua saa zingine mimi watu wengine wanakujanga tu kwa inbox, naona tu kama ni mchezo. Maybe mtu ameenda kwa Facebook page akachukua namba yangu, ama maybe mtu amepatiwa na namba yangu na mtu fulani. So mtu anakuja anakwambia inbox, you know what the Ivano, mimi nataka kukimbia, kuko hivi na hivi, mi I want to kemboi. So mimi naona kama ni ile mchezo, naanza kuambia mtu hapana, you know the dangers of kukemboi, the dangers of run away, you have to sit down and rethink about it. Mtu anakwambia ako 100% yeye anataka kukemboi, kumbe na wewe hujui na kwa unafikiria wewe ni mchezo. Alafu mimi napa guys, hata saa hii nikiwaonyesha niko na message mingi sana kwa WhatsApp. So saa zingine unapatanga hata maybe hiyo message zako zijazifikia. So guys, best yangu ilikuwa hivyo, akaenda mpaka mtoto akapata akajifungua. Uzuri kwa hiyo nini yao, kwa hiyo familia yao wako na driver, na driver ni Mpakistani. But yeye aliniambia hakulala na driver, alirapiwa na kijana wa Waiguru, na kijana wa Waiguru akamwambia akisema hiyo siri atamuua. So guys, imagine best yangu mimi ameambiwa hati sasa wao walimpeleka nini, walimpeleka akajifungua vizuri, wakaona huyo mtoto sio Mkenya. Guys, I wish ningewaonyesha hizo picha, but you guys naogopa mkisambaza maybe zinaweza leta shida. Unajua mimi hata nikipatikana nimeshare hizo picha yani unaona. So best yangu akaambiwa ati analipiwa ticket lakini hataenda na mtoto. Ati wakamwambia sijui mtoto ni wa government ya Saudi.
Hivyo kama hakuwa ananidanganya, but aliambiwa sijui kuna zile makaratasi zinatakikana, sijui unafaa uende wapi, sijui mimi. Ati sasa best yangu akanionyesha vizuri, mpaka alikuwa ananionyesha akiwa na hiyo mimba, na mi nafikiria tu ni ile mchezo ama maybe alitoka na mimba Kenya. Unajua sasa mimi sitakangi kufuatilia maisha ya watu sana. Kumbe yeye alikuwa serious. Unajua ni mtu tumempatana online, so mimi sijui. Anani video call, anani mpaka anainua nguo naona ni mimba, kwa sababu unajua sisi, mimi am a joker by the way guys, if you don't know, mimi am a joker. I love laughter a lot and I love cracking jokes a lot, a lot. So mi namwambia ai, hiyo hey, umekula cubes. Mimi namwambia maybe ni obesity. Kumbe yeye anajijua na ananiambia mi naona ni mchezo. Na niambia wakipika na Waiguru, lakini boli yake haikukua kubwa. Akipika na Waiguru anasikia kutapika, sijui nini. Mi namwambia unajua sasa mimi sijui kama mtu akiwa na ball maybe anasikianga hataki vitu zingine, ananiambia kuna vitu zingine hataki. Eh? Ah, mi nikaona yani ni maybe ako lonely, maybe there is something at her that has happened, anataka kushinda akinisumbua bure. Kai, imagine ameambiwa mtoto mwenye amezaa, mtoto ni wake, akaniambia alisikia uchungu akizaa. Mtoto akatokelezea hapa kwa kariva between kake, akaambiwa huyo mtoto ati ni wa serikali ya Saudi Arabia. How? Imagine anaambiwa atalipiwa ticket lakini aendi na mtoto. So mimi ameniambia nimwambie vile atafanya, nikamwambia maybe I came here, I do a video and then you will come na usome comment. Ufuate tu comment. Juu mimi alikuwa ananiambia nimsaidie, we nikasema hapo kwa mtoto my friend. Unajua na guys, wacheni niwaambie, kama ni driver amekupea mimba, sema tu ni driver. Unajua hii kitu by the way guys, wacheni tuambiane ukweli, hakuna mtu ananga feelings. Kesho hata mimi naweza jipata, oh my god, nikilala na boss wangu na kamimba ndio yako kameingia. Unaona? So hakuna mtu mwenye ananga feelings, na let us not be quick to judge the lady guys. Najua wengi mtamtusi, but guys please, naomba tunawaomba tu tafadhalini tusimjudge, tumsaidie tu kwenye tunaweza tafadhalini. Kwa sababu wamesema ati mtoto akizaliwa hapa kama ni wa hapa ati hufai kwenda na huyo mtoto Kenya. Na mi naonanga watu wakienda na watoto wengine Kenya. How now? Hata juzi best yangu my bed mate, mnaweza enda kwa Cecilia Wambui, alimfanyisha interview na hata akafanyishwa tuko. She was my bed mate. Tulisoma pale Githurai, shule ya Githurai, tulikuwa group 33. Kama uko hapa na we ulikuwa group 33, tulisoma na wewe Githurai, unajua my bed mate. Tulikuwa tunalala na yeye, akatoka huku akiwa na ball, lakini ball yake ni ya Muegypt, but yeye alikuwa Kemboi. So akaenda deportation center, na hivyo ndivyo alienda nyumbani, but hakujulikana kama ako na mimba. So mimi naomba mi nilikuwa naonelea ama anaweza sema hiyo mimba juu ananiambia yeye ako scared, hajui hao watu watamfanyia nini, hajui kwa nini wanamwambia ati ataenda bila mtoto, hajui what these people, you know these people hata wanaweza kupoison uende ukakufie mbele. So guys, mimi ameniambia nikuje nifanye video at least tuokoe maisha yake na maisha ya mtoto wake. Juu mimi hapo kwa mtoto aki mimi sijui. But mi najuanga mtu akizalia huku anaendanga na mtoto Kenya. Sasa mimi hapo pengine mimi haki sijui. Unajua ningewaekea audio, ningewaekea picha, lakini haki tu with respect. I respect every lady. So sitaki kuweka hizo video, maybe na hizo audio, hizo whatever zinaweza enda viral. Na hata kuna nini voice recording ya boss wake akimtishia.
So guys, mkuja hapa mumwambia kwa comment section vile atafanya. And guys, thank you so much for watching on to this far. Tumsaidie tafadhali, ninawaomba tafadhalini.